Wa MK Habari, tuangalie kunako burudani. Tunafahamu stori kubwa ya PDiDY ambayo inaendelea kutrend sana kuhusiana na kesi yake ambayo inamkabili pale. Sasa mapya kuhusiana na kesi ya Diddy ni kutolewa kwenye uangalizi wa kujiua. Kama unakumbuka kwenye ishu ya kujiua ilileta tafrani kidogo, na tulipewa taarifa kwamba Diddy hayuko vizuri kisaikolojia, kwa hiyo ameweka kwenye uangalizi kuhakikisha kwamba awezi kujiua na mambo kama hayo. Sasa nimeona kwamba Sean PDiDY Combs ameripotiwa kuondolewa kwenye uangalizi wa kujitoa uhai huku akiendelea na maandalizi ya kesi yake ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara ya ngono. Kwa mujibu wa wakili wake, Diddy yuko imara na inawezekana muda mwingi kwenye utetezi wake. Diddy ambaye yupo kwenye jela ya Metropolitan huko Brooklyn, New York, alikamatwa Septemba 16 na kushikiwa kwa makosa ya kusafirishwa binadamu kwa ajili ya biashara ya ngono na kuwatumikisha kwa nguvu, utekaji nyara pamoja na ulaghai. Hapo mwanzo Diddy aliwekwa kwenye uangalizi wa kujitoa uhai kama hatua ya tahadhari, lakini sasa amejitahadharisha kukabiliana na kesi hiyo huku akiendelea kusisitiza kuwa hana hatia. PDiDY pia anakabiliwa na mashtaka ya zamani ya kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wake Cassie Ventura aliyemshtaki kwa unyanyasaji wa kijinsia, ingawa walifikia makubaliano ya usuluhisho siku moja baada ya kufunguliwa kesi hiyo. Kwa hiyo jipya kuhusiana na PDiDY ni kutolewa kwenye uangalizi wa kuweza kujizuru mwenyewe. Nimeona baadhi ya comment za wadau kuhusiana na hii. Hapa anasema wabongo washenzi sana, yani kila nikifuatilia tu huyu mzee hamna content. Anasema mfuatilieni mpaka ugali. Anasema najiuliza PDiDY wa bongo atakuwa ni nani? Anasema hata nje pia atatoka. Anasema kuna utu ujamani. Anasema hata sawa. Anasema angeenda kupromote tu huko huko. Anasema kwani nilisema nataka kujiua? Jamaa mmoja ambaye anajiita PDDOG. Anasema yani mke wako unampa kila kitu. Okay. Anasema go PDD. Anasema shemeji wa taifa la Tanzania. Okay. Anasema kwa hiyo wameona bora ajiue tu. Anasema wamemwandama PDD, amekuwa kama vichekesho, ni kawaida watu wanataka pesa tonge. So hizo ni baadhi ya comment za wadau kuhusiana na sakata la PDD ambaye taarifa mpya ni hiyo ambayo ametolewa kwenye uangalizi wa kuweza kujiua. What's your comment kwa upande wako pia tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.